Bwana mtazamaji wa Clan TV, mimi naitwa Kione Hamisi Mauruku ama Libero, jezi namba 4 mgongoni, na kuwa hapa kwa ajili ya kukuletea kipindi pendwa kabisa, kipindi cha Tikisa Nyavu. Tunasema ting tabatin, kitu baada kitu, elimu burudani, alafu unatumia neno dogo tu ambalo hutumii nguvu nyingi, unasema YSA mitaa imetamalaki saizi au vipi bwana? Kupitia Clan TV kwenye Tikisa Nyavu leo nataka tushare vitu viwili vichache tu hivi vya kupokezana pokezana vijiti kama mbio zile za relay zile. Unajua kipindi fulani cha miaka 90 kwa wale watu wapenda soka, kuna wachezaji wa pembeni kushoto na kulia wanaitwa mawinga. Sasa kwa Tanzania sasa hivi ni muda mrefu sana wachezaji wa aina hiyo wametoweka au wamepotea kabisa. Na nikukumbushe tu kwa wale wakongwe wenzangu wa zamani, kwa miaka hii ya kati tunazungumzia miaka 1990 kuja 2000 hapa kulikuwa na watu wakali sana kina Edibily Jonas Lunyamila, kina Akida Makunda, kina Steven Mapunda Garincha, kuna mtu alikuwa anaitwa Saidi Maulidi Kalikula. Lakini pia hapa katikati kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Mrisho Khalfan Ngassa, alikuja kuficha kabisa yale mashimo mashimo ya wachezaji hao wenye asili ya mawinga kabisa. Sasa kipindi fulani pia akaibuka mtu mmoja anaitwa Simon Happygod Msuva ambaye kwa sasa yuko Morocco kule anakipiga katika timu ile ya Difa Al Jadida. Sasa ni wachezaji gani ambao wamekuja wamefeli hapa katikati? Wachezaji ambao wamefeli hapa katikati mmoja wapo ni Geoffrey Mwashuya. Huyu jamaa alikuja vizuri sana. Si maneno yangu kwamba amefeli, ila ni maneno ya tafiti zangu ambayo mtaani nilienda kule katika kitaki naongea. Wengi walisema bwana Geoffrey Mwashuya alikuwa natural winger kabisa ambaye aliaminika Yanga angekuja kufikia zile rekodi za Edibily Jonas Lunyamila, namna ya mikimbio yake, namna ya anavyopokea mipira, namna anavyopiga cross, lakini imeonekana sivyo. Hatimaye Geoffrey Mwashuya aliondoka kwenda Singida kule, sasa hivi anacheza ameenda Kagera Sugar. Kwa hiyo kuna wachezaji wengi ambao kwa sasa inaonekana kama ni lulu sasa kwa Tanzania, hawapo tena wachezaji wa aina hiyo, japo sasa hivi Mrisho Khalfan Ngassa yupo anacheza Yanga, lakini bado anaonekana kwamba hajakidhi haja ya watu wale ambao walimuona enzi zake. Kwa hiyo bwana, wewe hebu nipe comment yako, unasemaje kuhusu wachezaji ambao wale natural mawinga kabisa, mawinga asilia ambao kwa sasa hivi hatuna kwa nafasi hiyo, wewe unaizungumziaje? Mimi naitwa Kione Hamisi Mauruku, kwenye mitandao yote ya kijamii napatikana kwa jina la Kione Hamisi Mauruku. Wewe bwana, nenda huko kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter, alafu tunachekiana. Lakini pia usisahau kufollow page yetu ya Instagram ya Clan TV Online. Tunasema ting tapa ting, kitu baada ya kitu. YSA.